Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hii ni breaking news kutoka kwake Mange Kimambi kuhusiana na mwanadada Rita. Ameposti hapa video ya Diamond akiwa na Rita, alafu na kuandika ujumbe mzito sana hapa kwamba Rita bwana ameshtakiwa na Diamond Platnumz kituo cha polisi, na kesho bwana Rita anatakiwa kuripoti kituo cha polisi Mbweni kwa ajili ya kesi ambayo imepelekwa huko. Na unaambiwa Diamond Platnumz bwana kamwaga pesa nyingi sana ili kesho Rita akiripoti tu hakuna kutoka. Sasa wacha nikusomea ujumbe ambao Mange kaweza kuandika, ni kwamba haya jamani, mpo Diamond kamshtaki Rita polisi. Rita kaambiwa kesho akaripoti Mbweni police station. Diamond Platnumz kamwaga pesa ili kesho Rita akiripoti hakuna kutoka. Haya, wanahabari nimewapa content mpya. Kesho wahini Mbweni polisi. King'ang'a kamwambia Diamond Platnumz lazima amlaze ndani Rita ndo atamsamehe vizuri. Nyie, ila Diamond bwana asijemfanyia vibaya huyu Rita. Asijemfanya vibaya huyu Rita. Yaani Diamond atamchukia huyu dada kama alivyomchukia Hamisa. Yaani hakuna kitu Diamond hapendi kama mwanamke wake apate umaarufu au followers kupitia jina lake. Ila anasahau na yeye kajulikana kupitia jina la Wema Sepetu. Phew, sasa sijui kamfungulia kesi ya nini, maana wangejua nilipoitoa hii content. Ila nahisi Diamond kachukia kwa sababu binti kachangamka sana siku hizi, yani kutwa anajiposti. Itakuwa hizi raha zake ndo zinawaudhi Diamond na King'ang'a. Sasa baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameandika huu ujumbe kwenye comment section, huyu akaja akasema ila Diamond komesha mke wake ajipange, atakayeolewa na huyu mwamba kazi anayo. Yakasema pia kwamba awe Zuchu anapendwa jamani, yani mpaka raha. Huyu akaja akasema kwamba sana tu. Huyu akasema pia kwamba kwani kupendwa huyo Diamond kupendwa huyo Diamond alifuata nini kwa mwanamke mwingine? Huyu akasema pia kwamba wapi? Anasema wewe unaangalia hela anazoingiza kupitia Zuchu. Kwa sababu kwamba wanaume ndo walivyo bwana. Kutulia na mwanamke mmoja huwaga hawawezi kabisa. Diamond anarukaruka lakini penzi lake lipo kwa Zuchu. Ndo maana hicho kidangaji kimetaka kuleta sifa, kujifanya chenyewe ndo kinapendwa. Huyo kapelekwa polisi, aache uhalifu wa kutaka kuharibu penzi la watu. Kwa sababu kwamba mnahisi Diamond Platnumz anaendeshwa na pesa za Zuchu, kwani kabla Zuchu Diamond Platnumz alikuwa hana pesa? Hebu acheni bwana, Zuchu anapendwa. Hebu oneni kusoma hamjui hata picha hamuoni. Mimi pia sipendi hiki kimwanamke anachokifanya, wacha kikafungwe. Kwa sababu kwamba mimi tu, kwa sababu kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Du, anasema who cares if you hate her. Kwa sababu kwamba say whatever you want to say but I don't like her, period. Kwa sababu kwamba tatizo huwa anahangaika sana huyu kina Diamond na kina Diamond wakati vijana rijali wa VETA tupo. Kwamba tatizo huwa wanahangaika sana na kina Diamond wakati vijana rijali wa VETA tupo. Yakasema pia kwamba ndo wanapofeli hapo na tumefuzu mafunzo nyanja zote. Huyu akasema pia kwamba mbona Whozu hajulikani kama Diamond, kama Wema ndo aliyempa umaarufu Diamond. Kwa sababu kwamba ila Zuchu bwana mganga wake anamaliza kuku tu bila mafanikio ya ndoa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje sasa unahangaika na Zuchu wakati wewe bado ni maskini. Kwa sababu kwamba ila Zuchu bwana sasa amekuwa jalala, kila mtu atake gombana na Diamond kwa sababu kwamba kila mtu atakaye gombana na Diamond Platnumz sababu ni yeye, familia ni yeye, wafanyakazi ni yeye. Huyo Diamond ni mjinga kiasi gani aone vitu vyote hivyo lakini bado awe naye na mpende kiasi hicho. Eti kisa tu anamuingizia pesa, hebu punguzeni chuki bwana. Kwa sababu kwamba huyu shida yake alizidi mdomo.
Kachangamka sana na yeye siku hizi. Mange Kimambi akaja akacheka kweli kweli. Ila hii bongo bwana, mademu wengi sana wadangaji. Yakasema pia kwamba mbaya zaidi anaposti anacheza nyimbo zake huku ana furaha tele. Hata kama ungekuwa ni wewe dada Mange, lazima ungeenda kumshtaki. Mange Kimambi akaja akacheka kweli kweli. Yakasema kwamba dada, kama kuna namna unaweza msaidia huyu dada wa watu asije akawekwa ndani mazima, hata kwa msaada wa wanasheria. Dada wa watu mbona hana hatia kabisa. Dada mpiganie kwa namna unavyoweza, muonee huruma. Diamond Platnumz asitumie pesa kama fimbo ya kumu adhibu huyu dada. Kwa sababu kwamba kama unatamani kapo hii iendelee, like hapa. Hayo yakaja akasema pia kwamba hapo ni kabla ama baada ya kunaniliu. Kwenye hii video ambayo Mange Kimambi ameweza kuipost hapo, watu wanauliza eti hapo ni kabla au baada. Mimi nilijua tu kwa yale makalio yake alivyokuwa anatikisa lazima King'ang'a atachukia tu. Huyu akaja akasema pia kwamba adui mwingine wa maendeleo yako ni sifa. Adui mwingine wa maendeleo yako ni sifa. So huyu hapa anasema mtu ukiwa na sifa sana lazima ufeli mtu wangu. Kwa sababu kwamba acha shonwe ili wengine wajifunze kuacha shobo kwa wasanii. Huyu dada alijiamini sana, halafu shingimia hana. Sijui itakuwaje ila nimefurahi. E Mola wangu, naomba unijalie mume bora na mwema, sio mwenye mali wala pesa, bali awe na huruma na mimi. Huyu akaja akasema timu Zuchu oye, tunatamba na King'ang'a wetu. Yakasema pia kwamba mnawataka sasa wa hivyo ambao hawana pesa bali huruma.